Unaambiwa siku zote bwana, unaambiwa tumia pesa vizuri kuzoee.
Ya. Ndio.
Kumbuka siku zote bwana, starehe haina bajeti.
Aha.
Ukiona una kitu umeingia ndani ya usiku wa Mwafrika, tunakushauri uza nyumba yako ulete heshima ndani ya Nefaland Garden.
Yes sir. Wewe kuda dadeki weye.
Wewe kijana,
Unasemaje? Kwanza uko wapi?
njoo kidogo nikutafute huko.
Eh bwana, hebu kwanza twende kwanza kidogo.
Ngoja nikutafute kidogo.
Au sio?
Bwana, kwa kwanza kabisa tunapenda kuwakaribisha wateja wastaarabu.
Aha.
Hapa tunazungumzia ndani ya Nefaland Garden.
Yes sir.
Jamani, nimependeza sijapendeza?
Mbona unaanza kujiongelea mwenyewe?
Lazima ujisifie.
Mbona unaanza kujisifia we mwenyewe?
Kijana, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ulikuwa unasemaje?
Unajua usipojisifia mwenyewe itakula kwako.
Aha. Ndio. Eti eh?
Eti useme jamani nimependeza, wakati hakimu unasema ja nimependeza.
Aha. Eti eh?
Umeona eh?
Na kweli umependeza, maanake nikikuangalia sura umekomaa kama ngozi ya goti.
Muone kichwa kidogo kaa paka mwenye mawazo.
Wewe malani asiende sehemu za kweli, tumekuja kazini hapa.
Ndio maana mama yako mwanamke.
Wewe mwenyewe umejiona mwenye koromelo kaa paja la kuku.
Wewe mwenye mishafu chipi ya defao mbona tusemi?
Eh bwana, tumekuja kugombana, tumekuja kazini.
Alafu unajua watu wanatuangalia na huu ni usiku wa Mwafrika. Unajua hilo kitu?
Kwani mimi nafahamu hilo kitu.
Alafu tumevaa kiheshima.
Eh bwana eh.
Unalijua hilo?
Aha.
Naomba tufanye kazi.
Na tumekuja kufanya kazi, tujaje
Alafu we kijana ukishaonaga watu unajifanya unachonga sana.
sichongi kabati wala stuli hapa.
Jiangalie
Jiangalie mi TV.
dogo, unajua usione watu hapa nitakutandika.
Tandika Ilala
Wewe haya tu.
ya uso hiyo.
Unajua vijana kama hawa bwana, unajua ukiwapiga utasikia wanaume wabaya, wanaume wanapiga sana, wanaume wanatesa.
Kwa hiyo aha. Sasa katika ugomvi unataka kutafuta ugomvi, ugomvi unaweza.
Baba vipi kwanza umesoma?
Mimi niko fiti kalikiti kuliko wewe.
Elimu unayo?
Eh bwana, kwanza kabla yote hapa tumekuja kusalimia kwanza, au sio?
Lazima tusalimie.
Na kama tujasalimia, au sio bwana?
Ndio.
Unajua ni nini tunasema usiku wa nini?
Usiku wa Mwafrika.
Panaitwaje hapa vile?
Nefaland hoteli, lakini hii ni garden nzuri.
Eh bwana, nikwambie kitu kimoja, kuanzia bosi mpaka wafanyakazi na wateja wote wa maeneo lazima tuwape saluti kwanza.
Ndio. Ndio.
Wewe unasemaje?
Unajua ukiangalia kwa haraka haraka vyakula vya asili vipo vizuri. Baba paka ugali wa muhogo.
Umeona bwana eh? Eh bwana eh.
Baba nimeingia nakutana madafu mlangoni pa.
Sasa uliza vinywaji hapa.
Acha masiala.
Wewe vinywaji vya asili vipo hapa.
Kinywaji gani, kinywaji gani?
Eh baba wewe unataka nivitaje hapa?
Taja.
Wewe ukitaka vizuri nenda kule unakutana na kila kitu.
Vyote vya asili.
Sasa mpaka nasema hivyo unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Kwa sababu watu wapo wana nidhamu kuanzia wateja, bosi mpaka wafanyakazi.
Kabisa wastaarabu.
Yaani mtu kama hapo muona dadangu pale kakaa ametulia, kakaangu amekaa ametulia pale, wanastaarabu.
Yaani ni wastaarabu.
Yaani kwa mfano mtu bahati mbaya kama mimi mtu mzima nimesimama hapa, inaweza ikatokea bahati mbaya zipu inaweza ikafunguka hapa. Nisipojijua, lakini anaweza kuniita blaza yule. Uncle Joe. Zipu imefunguka hiyo funga. Lakini sio uende sehemu zingine.
Sehemu zingine inakuwaje?
Zipu ikifunguka tu utakuta wanaitana.
Nani?
Ashura, Adija, njoo uone maparachichi anapunga upepo.
Mwajuma, Amina, nini?
Hebu pigia makofi.
Jamani, jipigeni makofi kidogo kwanza, jipigeni makofi wastaarabu wote ndani ya Nefaland.
Eh bwana, tumekuja kama kusalamu au sio? Unasemaje?
Baba, nikwambie kitu kimoja.
Hebu niambie chenye maana kidogo.
Fanya biashara sehemu zote.
Aha.
Usifanye biashara Mombasa.
Kuna nini?
Unajua ukifanya biashara Tanzania unakuwa na amani kidogo.
Aha. Hebu niambie Mombasa kuna nini labda?
Unajua ukifanya biashara kama Karume Karume pale, ukimwaga viatu chini unazagaza vizuri baba, hata wateja wakiwa wamekuzunguka baba, wakikuuliza bei unakuwa uko comfortable hatari.
Ndio, eh. Chini pale. Ndio. Aha. Aha. Wewe, hebu niambie.
Niko Karume hapa, nimepanga viatu chini, naomba niulize bei, kwa sababu watu wamenizunguka na Tanzania kuna amani.
Ehe, Karume yo. Umeshaika viatu chini hapo. Okay, bwana viatu bei gani hapo? Ehe. Ndio.
Mimi nitakwambia 5,000 na inama baba, 10,000, 15,000.
Ehe. Ehe. Ndio.
Yaani nainama niko kwa
Yaani unainama bila wasiwasi.
baba, nenda Mombasa.
Ehe, ukienda Mombasa inakuwaje?
Baba, Mombasa lazima ujilinde, security muhimu.
Aha. Unafanyaje sasa?
Baba, usiname ovyo ovyo Mombasa.
Unafanyaje?
Baba, nimeweka viatu Mombasa pale, niulize bei.
Aha. Eh bwana, viatu bei gani hapo?
Baba, kwanza na watizameni usoni kwanza, 5,000, 10,000, 15,000 kule.
Ehe, wamekaaje? Kuna deki, hakuna kuinama hiyo.
Jamani, pigeni makofi kidogo, hainami mtu hapa.
Sasa hiyo Mombasa sio hiyo kwenye viatu. Mombasa mpaka kwenye mziki.
Baba, acha
Unajua nikwambia kitu kimoja? Tanzania na Mombasa kuna vitu vitofauti. Na kila nchi na utamaduni wake.
utofauti wake. Ehe, ndio ndio.
Unaona bwana? Ukienda hapa Tanzania, taarabu inapopigwa, utakuta kila mtu anaingia na vazi lake. Na kila mtu anacheza anavyojua yeye.
Mwingine ana msuli,
Mwingine ana msuli, mwingine kavaa taiti, mwingine anajua yeye.
mwingine pensi,
Lakini ukienda Mombasa wana utaratibu wao. Inapopigwa taarabu, wanaume wanavaa misuli na singlendi.
ndio.
Wamama wanavaa madela.
Wacha wewe.
Alafu wanapocheza kule wanacheza kimduara.
Yaani kimpangilio.
Na ule mduara utakuta mwanaume anakaa kati, mbele mwanamke, nyuma wanaume.
Ndio.
Likipigwa sebene la kwenda mbele mwanaume burudani.
Jamani,
Likipigwa sebene la kurudi nyuma mwanaume burudani.
Yaani inamaanisha kwamba mwanamke yuko mbele, mwanamke yuko nyuma, mwanaume katikati.
Mwanamke. Wewe bwana wewe. Sasa sikio si ndo nikavutiwa na mie. Nikasema na mimi ngoja niingie kwenye mduara. Mwanaume nikaingia kwenye mduara, kumbe nimeingia sehemu sio.
Mama.
Nyuma kuna dume sijajua.
Mama.
Ngoma ikapigwa sebene na kwenda mbele burudani, siku la mwanamke.
Ndio.
Mwanaume na kwenda mbele burudani tu.
Wacha wewe.
Baba likapigwa sebene la kurudi nyuma. Kila ninavyorudi nyuma naona mstari hauendi. Kila ninapotutumka mstari hauendi.
Pagumu.
Kuja kugeuka nyuma namkuta kidume kavimba na ananiambia dogo unaniayusha, twende mbele wewe.
Sasa dada, piga makofi kwake kidogo.
Hebu piga makofi kwanza. Unajua nikwambia kitu kimoja Unajua mimi na wewe sisi ni maswaiba Unajua Chako changu, changu changu pekee yake.
Chenye maana lakini. sana. Ndio. Alafu kwanza kuna mashindano mimi na wewe baadaye.
Yeah. Ya hapa lazima tuchuane mimi na wewe.
Patachimbika.
Patachimbika kweli.
Tuone nani analisakata rumba.
Hapa nakwambia, yani kama uko mbali basi sasa hivi ni muda wa kuingia ndani. Wewe unasemaje mzee mdada?
Tujitambulishe kwanza.
Okay, mimi naitwa Ngonyo Msela Ngozi ya Kifa uze kitongoza ngozi kizushi mashuhuri mpambe mwenye nguvu kushinda mwenye mali. Sijui wewe mwenye mitege kama mkono wa ndoo unaitwa nani?
Mimi naitwa Kidevu cha Kuku Mkalimani Chute Gaidi, nimetua, nimepaa, nimeruka, nimechuma rega, nimekoba kadogo chiza, siku ya kwanza kuzaliwa, siku ya pili mapenzi, siku ya tatu kufa, sikujua kuthamini.
Yes, ai bwana.
Hatari sana.
Tusiongee mengi sana.
Sasa nikwambie kitu kimoja Unajua baba, katika vitu vyote ambavyo mimi nimekwambia, baba, mi bangi sivuti tena.
chenye maana. Yeah. Ndio. Na usivute.
Bangi sivuti tena.
Na hauvuti kwa sababu gani? Lazima unipe sababu kwa nini hauvuti.
Baba, nakwambia kama kuna mtu yote anavuta bora aache.
Hebu nipe sababu.
Baba, sababu ya kwanza ya mimi kukataa kabisa kuvuta bangi.
Hebu tumsikilize kwanza kidogo. Kitu cha kwanza.
Baba, bangi unajua ni steam, unalijua hilo?
Nafahamu.
Siku moja mwanangu nimeenda zangu mpaka maskani.
Ukakuta wasela unavuta.
Washikaji wamekaa wanapiga vitu kama kawaida.
Hebu nijuze kwanza.
Mimi nikafika pale nikagongea mtu mzima. Pap. Jamaa kanipa. Baba nikapuliza. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baba, bangi si ikanituma, ikanipa steam. Kidevu, rudi geto nyumbani kwako haraka.
Kumbe haina madhara.
Wewe haina madhara.
Ulivyoenda nyumbani ikawaje?
Mimi nikawacha washikaji wanavuta, mimi nikaondoka zangu geto. Baba, ninafika geto tunaingia ndani. Bangi kanipa steam.
Ya nini?
Inaniambia ise, mbona unasikia bonge la joto, suvue nguo hizo.
Mwisho wa siku ukafanyaje?
Nikasaura kila kitu.
Kilichotokea hapo nini sasa?
Baba, nikasogea kwenye dressing table kwenye kioo namna hii nikajiangalia. Baba, niko mtupu hapa. Baba, niko mtupu. Nikajiangalia kwenye kioo namna hii. Baba, bangi inanituma, nimevaa bonge la suti afu nyeusi tu.
Dada deki bange hiyo.
Bangi hatari baba.
Hatari eh?
Sasa nilipoangalia kwenye kioo nikasema dando suti nyeusi namna hii. Baba, niko mtupu hapo. Nikasema lazima nikawalingishie maskani.
Kudadadeki
Nimekula suti tena. Baba, niko mtupu.
Unaenda maskani sasa.
Najiona ndio nimekula suti nyeusi.
Unakwenda maskani.
Baba, natoka nje tunakutana na watoto.
Wanapiga kelele.
Wanapiga kelele.
Wanasemaje?
Wanashangilia. Huyo na nini nini, mnanionea donge kwa sababu nimependeza. Baba, moja kwa moja mpaka maskani.
Ulipofika maskani ikawaje mwisho wa siku?
Baba, nimeingia tu pale nikawapa tano tano washikaji pale. Bwana vipi? Washikaji mnanionaje?
Yeah.
Nikauliza wanangu, nimependeza sijapendeza? Baba, bangi mbaya. Kuna jamaa mmoja akasema, ndugu yangu umependeza sana ila umekosea kitu hichi Nikamwambia kitu gani?
kimoja.
Akaniambia tai umefunga chini sana. Jamani, pigeni makofi. Pigeni makofi kidogo.
Bwana kidevu cha kuku.
Niambie ndugu yangu.
Unajua nimekwambia hapa tumekuja kusalimia. Ila niseme kitu kimoja.
Tunasalimia tu. Ndio.
Yaani kama mtu yuko mbali au sio bwana, kama yupo nje, ni wakati wa kuingia ndani sasa hivi ili aweze kupata burudani kama zote, au unasemaje?
Ndio. Alafu kwa taarifa tu ni kwamba kama kuna mdada yote amekuja, ukiona kwenye meza hakuna vitu vya asili, na unaona umekaa na wanaume, unaweza ukatoka hapo ukahamia meza ambayo yenye vinywaji Vya asili.
Ndio. Yes sir. Ni kweli kabisa.
Si unajua hiyo?
Bwana, nimekuelewa.
Jamani, kwa hivi sasa tutarudi baadaye kwa ajili ya
Ila sasa kabla yote, kabla tujarudi, nilipenda kukujuza kitu kimoja.
Niambie.
Hakuna kitu kizuri kama uwe na fani.
Okay.
Uwe na fani.
Kipaji tuseme.
Uwe na kipaji. Yaani kipaji ni kitu pointi sana.
Wewe kipaji unacho?
Mimi na kipaji.
Kipi?
Waulize unaonijua mimi na vipaji kama vyote. Kwanza mimi usinione hivi, mimi bonge la professional.
Professional gani?
Mimi mwanamuziki.
Mwanamuziki wewe?
Mimi mwanamuziki professional.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Sasa kama wewe ni mwanamuziki, One Star atajiita nani? One Star atajiita nani?
One Star.
Kama wewe mwanamuziki. Wewe mwanamuziki, wewe mwanamuziki moto.
Mimi mwanamuziki, uliza unaonijua mimi wewe. Yaani mpaka sasa hivi kwa taarifa yako nikwambie, mpaka sasa hivi mimi nishatunga nyimbo tatu.
Nyimbo tatu?
Oho. Yaani mpaka sasa hivi mimi na nyimbo tatu. Nashaanza kupigwa redioni.
Du.
Ndio kaa kunijua. Ila sasa nikiimba hapa wakuitikia hakuna, hilo ndo tatizo.
Mimi nitaitikia.
Wewe kuitikia utaweza?
Baba, nitaitikia.
Sasa mimi nikiimba nyimbo naomba usimame kwenye chorus, mimi nitasimama kwenye verse.
Sasa niambie naitikiaje?
Kila nikiimba unaitikia wo wo wo.
Wo wo wo.
Hiyo ndo nyimbo yangu mpya.
Okay.
Na mpaka sasa hivi ishaanza kupigwa redioni. Kwa hiyo naomba ninapoimba unapoitikia wo, naomba itikia kwa pause.
Wo wo wo.
Yeah.
Wo wo wo.
Yeah.
Wo wo wo.
Bob Marley anakuja.
Wo wo wo.
Anakuja Tanzania.
Wo wo wo.
Akija tumpokee.
Wo wo wo.
Utampa zawadi gani?
Wo.
We malizia hapo.
CD ime scratch.
Unaumwa nini?
Wewe Taira, niona unaona mimi mwenda wazimu.
Ndio maana nimekwambiaje? Wewe wingi na umoja umesoma?
Wewe vipi wewe? Nimesoma baba.
Chura akiwa mmoja, Wakiwa wengi Safi.
Anaitwa chura. Vyura.
Kuku akiwa mmoja, Wakiwa wengi Safi kabisa.
Anaitwa kuku. Vyuku.
Na mende akiwa mmoja, Wakiwa wengi Manake twende tutarudi tena.
Anaitwa mende. Viende. Jamani, piga makofi kwetu.